Ayubu,
Nguvu sina, yani huku nauma,
wapi panauma?
Yani moyo waitaka kukata moyo.
Kwenye moyo. Hii ni Master TZ Online TV. Mimi ni Meshak Paul Shak Reni Shakioneli Mr. Me Confidence Mr. Kujiamini. Leo hii tuko hapa maeneo ya Ruangwa. Tumekuja hapa kujua tukio la kaka yetu Ayubu ambaye alipotea baada ya miezi 3 kupita. Leo hii Ayubu asubuhi ya Jumamosi ameonekana maeneo ya mlimani kule juu baada ya kupotea takriban miezi 3 iliyopita, na leo hii wakazi wa Ruangwa wamejitokeza kwa wingi zaidi na maeneo mbalimbali ili kuweza kujua kama kaka yetu Ayubu alipopotelea alikuwa wapi, alikwenda wapi na yu hali gani mpaka sasa.
Mimi huyu ni mjomba wangu. Ninaitwa Daniel Jacob Mwakabwenda. Ninatokea kata hii ya Ruangwa, kijiji cha Mbigili. Kilichonileta hapa ni kuja kuushukuru umma kwa ajili ya tukio hili, tukio ambalo ni adimu kuonekana kijana sasa hivi sio jambo jepesi. Tuwashukuruni ninyi mnataka kuwa mnarusha hizi habari, tumejawa na furaha. Mungu awasaidieni.
Tupo na shangazi yake Ayubu hapa. Kama unavyoweza kuona, jamii imeweza kuitisha kikao na kuweza kujua kwamba kaka yetu Ayubu alikuwa wapi na ametoka wapi. Shangazi yake Ayubu, nyinyi kama wewe kama shangazi na nyinyi kama ukoo, jamii imeweza kusikia kuwa Ayubu amepatikana. Hebu unaweza ukaipa jamii muongozo kwamba mlichukua hatua gani mpaka Ayubu leo hii tuko naye hapa?
Mimi nazidi tu kuwashukuru yani watu wote ambao wamehangaika kwa juhudi na tiada. Sio sisi ambao tumehangaika, najua ni umati na upendo walikuwa nao juu ya huyu mtoto. Mimi nilivyopigiwa tu simu leo, mimi nakaa mbali naye, nimekuta watu wamekusanyika na sijajua mpango ya Mungu jinsi alivyoonekana, watu jinsi walivyojitoa kuhangaika kwenye maombi, kuhangaika kwa juhudi na hali na mali, jinsi walivyojitoa. Mimi ninawashukuru tu, sijajua Mungu alivyoamua.
Nyinyi kama ndugu au wewe kama shangazi na ukoo kwa ujumla, mliposikia Ayubu kwamba amepotea mara ya pili, mlichukua hatua gani?
Tulitoa taarifa kwa viongozi na viongozi wakaja, tukakusanyika, wakajaribu kutafuta, kuzunguka huku na huku, lakini ikashindikana.
Unaweza ukaijulisha kuwa jamii kwa kaka yetu Ayubu mpaka sasa hivi yuko na hali gani?
Kwa saizi hali yake haijatengemaa, bado analalamika, anasema sina nguvu. Kwa hiyo kuongea naongea kwa shida, yani mpaka kae kidogo anaongea kidogo, anavuta pumzi, anasema mimi nguvu sina. Kwa hiyo hajatuambia chochote kwa labda alikuwa sehemu gani, labda alikuwa anaishi wapi, ni nani aliyemchukua, hajatuambia.
Labda tunafikiri labda anaweza akasema kwa sasa hivi na jamii.
Labda tumuulize.
Pia tuulizane na mke wa Ayubu. Mke wa Ayubu anaweza naye pia akatuambia maneno mawili matatu. Pole sana.
Asante.
Hongera kwa kumpata mumeo.
Nashukuru kwa maombi.
Ayubu alipoweza kupotea, wewe kama mke uliweza kuchukua hatua gani?
Mimi kama mke nikatoa taarifa kwa ndugu. Ndugu walivyofika wakaenda kutoa taarifa polisi na kuanza kusambaza taarifa zingine na kukusanyika nyumbani. Kilichoendelea ni kuendelea kumtafuta na kwenye maombi. Mpaka leo nasikia napata taarifa, maana sikuwepo. Nipata taarifa kwamba ameshapatikana na kuanza kufika hapo kuta umati wa watu umekusanyika.
Ulipofika na kukuta umati wa watu umekusanyika, ukoo uliweza kukupa mwongozo gani namna ya mpaka Ayubu ameweza kupatikana?
Sijaambiwa chochote.
Haukuambiwa chochote na ukoo? Kwa sasa hivi ukoo nao haujasema kuhusiana na hali yoyote ya Ayubu tangu ufike?
Hali yake naiona kwa macho yangu kwamba analalamika kwamba hana nguvu, hawezi akaongea kwamba ataongea ile mfululizo. Ni anaongea sauti inatoka, lakini hana nguvu ile kwamba anaweza akaongea kwa nguvu watu wakamsikia. Ndio nilichoona tangu nimefika.
Naitwa Agnes Esaya.
Hongera sana na pole kwa kupatikana na kaka Ayubu.
Asante.
Wewe kama mwanajamii unashauri nini au unatamani uweze kutoa neno gani kwa kaka Ayubu, kwa sababu Ayubu ameshapatikana, hatujui hali yake ikoje, kwa sababu bado hatujauliza maswali kwa Ayubu kwamba yu hali gani, alikuwa wapi. Wewe kama wewe unashauri nini ukoo mzima wa familia ambao anahusika na Ayubu na Ayubu yeye mwenyewe?
Kwa mimi cha kwanza tu ninachoshauri kwa wanafamilia, watoe shukrani zao kwa Mungu. Pia Ayubu na familia yake waweze kumrudia Mungu. Mungu anakusudi na yeye mpaka leo hii hatambui hilo, Mungu bado anampenda mpaka ameweza kupatikana tena.
Hili tukio ni zito, limeumiza kila mtu. Hamna mtu anayependa kujionea haya wala kuyaona kwenye familia yake. Lakini kama mtu umeweza kupotea mara ya kwanza ukapatikana na mara ya pili umepatikana, basi Mungu anakuhitaji. Ya, ndio hicho tu ninachomwombea, akifanya hicho pale atakapokuwa sawa. Na sisi jamii nzima tumuombee, kwa sababu bado hayuko sawa na tunategemea tutakachokiona kutoka kwake, hicho ndo kitakachotupa nguvu ya kumuombea.
Naitwa Bodia Kimondo Mwaipopo.
Wewe kama mwanajamii unatamani kusikia nini leo hii Ayubu akiongea?
Kwanza nimshukuru Mungu kwa kuwa ametupa neema ya kufika siku ya leo ambayo aliipanga kwamba ndugu yetu aliyekuwa ameondoka bila taarifa ameturudishia. Hilo ni jambo la furaha kwa wanajamii. Yaani kwa furaha nilionayo, labda niongee hata kwa furaha ya moyoni kuti mwenzalile.
Mna wewe kama wewe na wewe kama mwanajamii ukishirikiana na jamii nzima ambayo imeweza kuitisha kikao hiki cha kutaka kujua kwamba Ayubu alikuwa wapi na yu hali gani, unaishauri nini jamii yako?
Cha kwanza, Mungu ndo aliyetupa uzima. Tuendelee kumtegemea Mungu katika maisha yetu. Ndo aliyepanga kwamba mimi njia yangu ni hii, kesho inakuweje na mimi nifanye nini. Mimi nashauri kwa jamii nzima. Jamii kawaida ilipangwa kwamba hii jamii inavyoendeshwa inaendeshwa kikatiba na kiserikali, kwamba kuanzia ngazi za chini kiserikali hadi juu. Hapa tulipo tunaongozwa na serikali kiujumla, mwenyekiti wa kijiji, wa kitongoji, watendaji na kuendelea mbele, kwamba angalau kama serikali ikemee haya mambo kwamba jamani hayatakiwi na sio mazuri. Hebu wote tuishi kama binadamu, tusiishi kama wanyama.
Mwenyekiti, karibu.
Asante. Mimi naomba labda niliweke sawa hili, sio mwenyekiti wa jamii, ni mwenyekiti wa vijana, mwenyekiti wa vijana CCM kata ya Ruangwa. Kwa hiyo hata Ayubu pia yuko kata ya Ruangwa. Ndio maana unaona kama nimelivaa hili jukumu kwa sababu ni kijana mwenzangu. Na moja kati ya majukumu yetu sisi viongozi wa vijana ni kuhakikisha pia usalama wa vijana wenzetu, hata wanapopatwa na matatizo basi tuwe mstari wa mbele kwenye kusaidia. Nilitaka niliweke hilo sawa, maana watu wanaweza wakawa wanajiuliza mwenyekiti wa nini, mwenyekiti wa jamii au ndo mwenyekiti wa nini? Iko hivyo. Mimi binafsi ninachoweza kukiongea ni kwamba kama tulivyoona ameshindwa kuongea chochote. Kwa maana hiyo anahitaji huduma ya kumrejesha ili aendelee kuwa sawa. Sasa hiyo huduma atapataje? Nadhani itategemea na mawazo ya watu pia, kwamba pengine anahitaji huduma. Mimi ni mawazo yangu, sio muumini sana wa yale mambo mengine, lakini naweza nikasema yawezekana akatafutiwa mtaalamu ambaye anaweza akamrejesha kwenye hali yake, na baadaye pengine tunaweza tukapata ushirikiano wake. Mimi niombe tu kama jamii, kwa chochote tulicho nacho ambacho kinaweza kikamsaidia ndugu yetu na akapatiwa huduma, kwa sababu wote tunatamani tumuone Ayubu akiwa kwenye hali nzuri, si ndio? Chochote tulicho nacho ndugu zangu, yani chochote tulicho nacho, una 200, una 1000, una 2000, kijana mwenzetu tumsaidie walau akapatiwe huduma arudi kwenye hali yake. Hicho ndo ninachoweza kukifanya kwa sasa, na labda kwa kwanza na vitendo nianze mimi mwenyewe. Nianze mimi mwenyewe kwa kwanza, tuchangiane hapa tufanye kumrejesha ndugu yetu kwenye hali. Nadhani ndo tutapata ushirikiano, kwa sababu sote tunatamani tuone anaongea. Sasa tukiendelea kumweka hivi na kuendelea kutafuta mawazo, nadhani hawezi akaongea. Kwa hiyo tutaendelea tu kumshuhudia katika hali hii. Ningependa mnisapoti jamani, tupate chochote kitu, apatiwe huduma ya haraka aweze kurejea kwenye hali yake. Nawaomba sana vijana wenzangu, ba mama mwemomba pie, ba mzee mwesa, niwaombe sana tusapotiane hapa, chochote kipatikane, akapatiwe huduma. Hicho tu ndo ninachoweza kufanya.
Mimi naenda kutamka neno kwamba hii sadaka Ayubu ikawe ni uponyaji wako kwa kupitia damu ya Yesu. Na tunataka uanze kuongea kuanzia sasa. Na pia shangazi ana neno. Nafikiri sijui atapokea shangazi, sijui kuna baba mkubwa, naomba apokee mwana ukoo, na shangazi atakuwa na neno kwa ajili ya wanajamii. Karibu shangazi.
Ngutendaga kulisiosa kwa ajili ya Ayubu Mwakaselo. Mutukukatala mukuipula papo mwalipo. Mukusosya Pabunandi bwinu bula muli nabo lekyala ikumini kuongelapo fikuja finywamo. Ngusuma hapa mwasosiaga kyala kabongerengepo. Nulugano lwinu lumwinalo ku mwanangu. Kyala batule mwendelee kuungana wolwo muunganile. Nangu nsumila kwa kyala ukuti kyala ngusuma mwana uju bolo mwijaje mwe bandu mutukugona nutulo kunonga jake mukuipula mutikuliamo mukuleka syosa ni mbombo sinu bolo mujobile ike mwili msosise nkieni mietu bukaje bwa uponisi wa mwana uju aponege kwa ndia lilino imbepo unyali iji lipo iji kumubatia no kunkongesya dinga ndomo gwa mundu dinga kiwoho kya mundu dinga jose tano dinga mundu uji kunyemelea ukubomba pa mwana uju. Ngubasuma bandu bakyala ngubasuma ngusuma nkieni myenu ngusuma atoliwa kegepo jope nyumba jake ngubasuma ngubasuma yani ngubasuma ndi nini fijo doli bandekile one bambiki abanangu kuja nkusi bandekile bose abakamu bangu bafuire debo bafuire abana abo ngwasubire kutune balumbu bangu abakikulu ngwasubire kuti bakulu bangu bamba nuguna bangu japo batata balipo bobe bikusubira maneto atukuba tutelile uso ngusuma kulisi linga njobile linga njobile mbibi muswege ninga isinjobile kyala kanyongerengepo malile.
Kesho asubuhi tunajua ni siku ngumu, lakini tunatamani pia tungekutana asubuhi saa 1. Nenga mkwakwisa ne Biblia.
Bo. Kwisa ne Biblia.
Nenga mkwakwisa ni imani.
Twakwiputa papa baba.
Ibada yetu mchungaji wetu ni Ayubu atatuongoza kesho. Niwaombe tu, niwaombe kwamba Yesu Rais simalize. Tunaendelea kutafakari. Kesho tutakuwa na mengine ya kuongea baada ya kukaa na kamati, wapi tulifikia na wapi tunaenda. Kesho asubuhi saa 1.